Je, wewe ni mfanyabiashara na unahangaika namna ya kusafirisha mizigo yako kutoka Dar es Salaam mpaka Njombe? Sasa Njombe Cargo ni kampuni pekee iliyopo mkoani Njombe ikiwa imesajiliwa kisheria inayotoa huduma za ufungaji na usafirishaji wa mizigo kutoka Dar es Salaam kuelekea Iringa, Mafinga, Makambako, Njombe, Makete, Ludewa na mikoa mingine Tanzania. Huduma zetu ni za uhakika na za haraka. Pia kampuni yetu inafanya mawasiliano na wateja ili kuwapa taarifa juu ya mizigo yao pindi inapofungwa, kupakiwa, ikiwa njiani na hatimaye inapofika katika kituo husika. Ofisi zetu zinapatikana Njombe, mtaa wa Kwivaha, mkabala na Africa Guest House, au tupigie simu namba 0758 27 17 12 au simu namba 0755 06 52 73 au simu namba 0757 07 78 44. Kwa Dar es Salaam tunapatikana mtaa wa Kamata kwenye jengo la Bavaria, au tupigie simu namba 0763 17 98 35 au simu namba 0762 30 72 90. Kwa uhakika wa huduma bora na salama za usafirishaji wa mizigo yako, fika Njombe Cargo Express. Nyote mnakaribishwa.
Apokee vindoo mchanga na
Natoka na mafua. Jamani, wasaidizi wangu tuweke baraka, ongeeni sana wananchi.
Baba mmejisahau vindoo mchanga.
Sio kazi kubwa ambayo mmeifanya sana, kwa sababu tukiamini kwamba Tanzania itajengwa na sisi wenyewe, Njombe itajengwa na sisi wenyewe, na Kitisi itajengwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo nyinyi wananchi mmeonyesha kwa mfano kwamba sisi lazima tutangulie na tuwe na mchango kwenye maendeleo ya nchi yetu. Kwa kweli tunashukuru sana serikali yetu hii ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumepokea fedha nyingi sana kwa ajili ya madarasa, ujenzi wa vituo vya afya, ununuzi wa x-ray. Kwa Njombe hapa kwenye fedha za Uviko tumepokea bilioni 2 na milioni 850. Mama Samia oye! Kwa hiyo ziko pesa ambazo tulikuwa tumetenga kwenye halmashauri zetu kwa ajili ya kumaliza madarasa. Ndio maana mnasema nyie mlipewa milioni 3.5. Nitaenda kuongea na mkurugenzi, kwa jitihada hizi mnastahili kuongezewa fedha nyingine nyingi. Mnastahili kuongezewa fedha nyingine nyingi kwa sababu mmefanya kazi kubwa ambayo ya kupongezwa na mnajihimu asubuhi. Mimi nimeshuhudia wakina mama hapo wanachapa kazi. Usipomwangalia vizuri unaweza kusema jamani, huyu mama ni mama kweli, maana unakuta anachapa kazi, hakuna ubaguzi. Wa baba tunashukuru kwa kuwa hapa mnatuunga mkono, lakini na nyinyi tunatambua mchango wenu. Kitisi oye! Mimi kama ofisi yangu ya mkuu wa wilaya, kwa sababu mnajenga vyoo pale, najua gharama za choo kimoja ni milioni 1,100,000. Mimi nitawachangia choo kimoja. Hiyo ni mchango wa ofisi ya mkuu wa wilaya. Lazima shule hii itakamilika kwa wakati na watoto wetu wataingia Januari kusoma, kwa sababu moja ya kipaumbele cha serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni elimu. Elimu, elimu, elimu. Nimepokea fedha kwenye mpango wa Uviko, ninafahamu hilo, lakini kwa sababu nyie mlishaanza mkaonekana madarasa mnini mnayo, lakini naamini halmashauri italeta fedha, na kwenye mgao mwingine wa Mheshimiwa Rais wetu hapa Kitisi naamini mtaletewa fedha, kwa sababu mna jitihada, mnahitaji kupewa zawadi, si ndio hivyo jamani? Kwa sababu mtu mwenye jitihada lazima apongezwe. Pia ndugu zangu, kama alivyosema katibu tawala wa wilaya, hapa ni nguvu zetu, ni fedha zetu, kila kitu chetu tumewekeza hapa na ni maendeleo ya watoto wetu. Chonde chonde, msicheke na watu ambao wanataka kuturudisha wapi? Nyuma. Sheria zipo za vijiji, mtendaji wa kata simamia. Wananchi ambao hawataki kushiriki kazi za maendeleo, kwa kweli lazima Tutumie sheria zetu zile ambazo tumejiwekea, ambazo tunakubaliana kwenye mikutano ya kijiji, wawajibishwe ili isivunje moyo wale ambao wanajitoa. Sawa jamani, ndugu zangu. Mwisho niseme kwamba nashukuru sana, leo tuna kikao saa 4 na mheshimiwa mkuu wa mkoa mkoani kule, lakini pamoja niliamka hali mbaya sana kidogo, kifua na
Ushauri wangu tu kwa wenye viti wa vitongoji, kwa watendaji, kuna watu ambao bado hawajaona umuhimu wa hili swala, si ndio? Haiwezekani mtu anaweza kajiuliza swali, kwa nini mimi, yani leo mimi nipo, kesho mimi nipo, kesho kutwa, wengine wako wapi? Au wengine ndio wana kazi zao ni muhimu kuliko kazi ambazo sisi tunafanya. Kwa wale wote ambao hawajashiriki hapa, kwa namna moja au nyingine, tuwatafutie namna ya kuwafanya. Kwa sababu hili jengo ama hili madarasa atakapoisha haitabagua kwamba huyu mimi mzazi nilijenga mtoto wangu afanyaje akasome, wewe haukushiriki mtoto wako asifanyaje asiende. Ndio hao watu watakuwa wa kwanza kabisa kuja kufanya usajili na kusifia wakati jasho lao halipo. Kwa hiyo viongozi, mimi ni wasii watendaji, wale ambao hawajafika hapa, hao ndio watusaidie. Hao ndio wafanyaje? Watusaidie. Yaani ikibidi kabisa, ikifikia huko zile adhabu zetu tupeane, kwa sababu lazima wote tuwe na uchungu. Lile wazo na jitihada ambazo mmezifanya mpaka kufikia hapa, isitokee kundi la watu wakafanya nini, wakazififisha ama wakazidhoofisha. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi nawapongeza sana sana. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu na nyinyi mtafanya sehemu. La mwisho ni ulinzi wa haya majengo. Inawezekana sisi hapa tunafanya jitihada zote za kujenga hapa, wewe unaita tofali kule, mwingine anahamisha, si ndio? Yaani unapiga bati na anapiga bati kwake, anasubiri muda hampo, anafanya namna, ana chonde chonde. Wote tuwe walinzi wa haya majengo. Yaani tufikirie kuongeza hapa, tusifikirie kufanyaje kutoa. Yaani kama ni tofali ufikirie kuweka tofali, sio kutoa tofali. Kama ni bati ufikirie kuongeza bati, sio kutoa bati. Kwa sababu mwingine ameshapiga hesabu kabisa, yaani hili jengo likiisha na mimi kweli nimemaliza. Si ndio jamani? Tuwe wakali na tuwe wachungu. Lakini pia tuhakikishe kwamba tunalinda ule ubora. Ubora wa jengo ili lidumu. Sio kama tunajenga sisi baada ya miaka miwili tena tunahitajika tena, jamani tunapiga ngome harambee tukazibe ufa wa ile jengo. Ile fedha inaweza kutumika kwa matumizi mengine. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba ubora wa hili jengo unakuwa mzuri sana. Ama sisi wenyewe mchanganyaji wa simenti, sijui mbao tunazoweka, bati tunazoweka, tuhakikishe zote zinakuwa za viwango ambavyo ni jengo la serikali itadumu kwa muda mrefu. Nawapongeza sana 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 kwa jitihada zenu hizo. Asanteni sana.